Inawezekana na kitu, ila kutokana na pressure ya mashabiki alokutana nayo kwenye Yanga Day ndio inampa pressure yeye, kwamba hakutegemea kwamba labda klabu ni klabu gani anaenda kutana nayo, kwamba amekuja ametegemea labda ni klabu ambayo haina pressure ya mashabiki, lakini amekuja Bongo, amekuja TZ, amekutana na klabu ambayo ni pendwa kwa mashabiki na ina ujazo wa watu, kwamba ukifanya vizuri watakupa eko kila sehemu na utashangiliwa na we mwenyewe utajua, na ukifanya vibaya pia utajua baada ya masaa 24. Kwa hiyo tumpe uvumilivu, timu tunayo, wachezaji tumewaona. Yeah.
Unadhani issue kubwa ni ipi ya mashabiki kujawa pressure namna hii kwamba hatumtaki kocha?
Issue
Sababu so far mpaka sasa hivi tukijaribu kuangalia performance ya kocha Folz sio mbaya, tukija kwenye swala la numbers, matokeo yake tofauti na kupoteza hii game ya Mbeya kwa kuondoka na, sio kwamba kupoteza, actually amedraw, kupoteza alama 2 kwa sababu aliondoka na alama 1, si ndio?
yeah. Yeah.
Unadhani kitu kikubwa kinachowafanya mashabiki wajae upepo kwamba hatumtaki kocha kikubwa ni nini? Ni mashabiki kutokuwa na uelewa juu ya mpira halisi, miemko, au tatizo ni nini?
Lengo kuu la shabiki ni furaha, na furaha ya shabiki haitafutwi na suluhu, haitafutwi kufungwa. Ina maana mradi shabiki apate furaha, timu ishinde, si ndio? Ya, ndio maana mashabiki wengi wanatamaki kupata matokeo hayo, lakini kiuhalisia kocha wetu ana namba nzuri. Toka aje Bongo hajafungwa na timu yoyote, ametoa suluhu timu moja na Mbeya City, ndio. Tumpe uvumilivu, ni mtu ambaye anaonekana ana kitu. Hata ukiangalia Yanga ameingiza ingizo jipya, alafu ukiangalia chengine kwamba sisi mashabiki tunajua wachezaji wetu, lakini yule kocha ni mpya. Ina maana pale amekuja Yanga, wachezaji wote wa Yanga wale kwake ni wapya. Wamvumilie, utapata mazuri kutoka kwake, kwa sababu ni kocha mpya amekuja pale. Ndio sisi mashabiki wa Yanga wachezaji wetu tunajua ni wa zamani, afu ingizo jipya ni wachache, lakini kwa yeye pale wote ni ingizo jipya, kwa sababu anakutana na watu wapya. Alipotoka ameacha watu wengine, na huko alipokuja amekutana na watu wengine ambao ni timu yetu. Kwa hiyo tuwape uvumilivu, tumpe uvumilivu. Kwa mimi kama mimi, kwa namba ambazo anazo kocha wetu mpya, sawa, abaki. Ila ukija upande wa pili lazima ongelee hivyo, kwa sababu hana namba mbaya. Mpaka sasa hivi hana namba mbaya, ameshinda mechi nyingi toka aje. Isitoshe dabi ametupa ushindi. Hajapoteza. Amegawana pointi na nani? Na Mbeya City. Alafu ukiangalia hata msimu uliopita tumechukua ubingwa, tumefungwa, tumetoa suluhu. Kwa hiyo ina maana kutoa suluhu na Mbeya City sio kama ndo tumekosa ubingwa, hapana. Ni mojawapo ya mchezo, kuna kufungwa ina maana huzuni, kuna kushinda
Lakini historia yenu na Mbeya City unaijua kwamba waga Mbeya wachomoki. Japo ni game ngumu wakienda Mbeya, lakini Mbeya waga wachomoki.
ndiyo ipo kihistoria, lakini mi naamini kwamba uko na kikosi bora, kikosi kizuri na uwanja pia ukiwa mzuri, matokeo yapo mazuri, kwa sababu simuona hata juzi Yanga amecheza mpira mzuri, amejitahidi. Unajua Yanga ana professional player, kwa akikutana na viwanja kama vile vibovu inakuwa ni vitu vigeni kwenye macho yao. Ina maana hata kucheza mchezo ambao wanautaka wao inashindikana, kwa sababu professional player wengi wametoka Ivory Coast, Ghana, umeelewa, Mali, ina maana viwanja kule vizuri, lakini nakuja huku nakutana na uwanja kama ule, unataka kupiga pasi na kataa. Kwa matokeo pia ndio maana imechangia tu kupata matokeo hayo. Kwa ila mimi kama mimi namtetea kocha abaki. Ana namba nzuri.
Bana, asante sana. Shukrani sana. Jina nani?
Shukrani pia. Mimi kwa jina naitwa Chakuboi.
Chaku Boy. Hii ni
Chaku.